Miili 10 imefukuliwa leo na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 274 katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Maiti hizo zimefukuliwa kwenye makaburi ya halaiki katika awamu ya tatu ya shughuli hiyo. Shughuli hii itaendelea Jumatatu kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Ngapi? Tano.
Idadi ya waliofariki na kuzikwa katika msitu wa Shakahola kaunti ya Kilifi inazidi kuongezeka. Chimba chimba ya maafisa wa DCI kitengo cha mauaji wakifukua maiti 10 zaidi na kuongeza idadi ya waathiriwa wa imani potovu ya Paul Mackenzie kuwa 274.
Imeweza kufukua miili 10. Kwa hivyo kufikia sasa wale ambao wameweza kupoteza maisha yao katika eneo hili ni watu 274. Hatujaweza kumpata yeyote. Kwa hivyo wale ambao tumenusuru wanabaki 95. Kuna wale tumeweza kuwakamata ambao walikuwa wanaendeleza mambo haya ni watu 35.
Siku ya kwanza ya awamu ya tatu ya ufukuaji wa makaburi, maiti 9 ndizo zilifukuliwa. Siku iliyofuata maiti 7 zikafukuliwa na hapo jana miili 6 zaidi ilifukuliwa. Kulingana na asasi za kiusalama hapa msituni Shakahola, ugumu wa sehemu wanayochimba maafisa hawa, umbali wa makaburi pamoja na mvua iliyonyesha ni baadhi ya changamoto zinazotatiza shughuli hiyo.
Kumbuka wakati tulipoanza tulikuwa tunashughulikia yale makaburi ambao watu walikuwa wamezikwa kwa pamoja sana, lakini sasa timu zile tuko nazo, ile ya search and rescue na pia ile ambayo inafukua mili, sasa tunatembea kwa sababu tunaendelea kuwatafuta wenzetu, na vile waziri amekuwa akisema kila wakati, hakuna mtu akiwa hai ama amehaga tutamwacha nyuma. Kwa hivyo hakuna shughuli imepungua, ni vile sasa tunaenda hatua kwa hatua kuangalia na kuhakikisha kwamba kila kaburi kama liko pale ndani kichakani limeweza kufunguliwa.
Maafisa wanaoendelea na operesheni hii wanataraji kuwa juhudi za kutengeneza barabara zitazaa matunda ili kukamilisha kibarua hiki na kukusanya ushahidi wa kutosha. Zoezi hili litaendelea Jumatatu wiki ijayo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Shakahola, kaunti ya Kilifi.